What Mzee Hinzano Kenga has done has village tongues wagging in Da-Haleni, Malindi. Even the usual Mnazi drinking weekend sprees were disrupted as villagers rushed to see for themselves what Mzee Hinzano had bought for himself. And the women, whose wails and mourning have usually accompanied the death of a loved one, were disgusted and didn't even want to talk about it. How could Hinzano dare death, which is a taboo subject? Earlier on, Mzee Hinzano, a retired palm wine tapper, had made his way to the Malindi Market Center and bought himself a coffin. His reasons?
Nilikuwa sifikirii mambo mingi, nilikuwa nafikiria ile mambo ya kufanya vile, kwa sababu mimi nilikuwa mzee na nyumbani hakuna kitu chochote.
According to 76-year-old Mzee Hinzano, it basically boils down to thinking ahead, since he knows his family might not be able to afford giving him a decent send-off when his time comes. And so for now, he can only inspect the casket, then imagine himself lying in state as others pay their last respects. But his daring do has surprised some relatives, like his nephew, Garama Mashobo.
Hili jambo litachukuliwa kama la mshangao sana. Na si mara kwanza huyu mzee kufanya mambo kama haya. Mara kwanza alichonga mbao, na bahati mbaya pale mtaani kukafiwa na mama mwingine kikongwe, na hizo mbao akazipeana zikazikiwa huyo mama.
But Mzee Hinzano is not alone. Veteran Kenyan politician Martin Shikuku also bought for himself a casket decades ago.
Habari ya kaburi si kitu cha ambacho ni kigeni. Hata wale Wakristo wanajua Yesu alipokufa hawakuanza kuchimba kaburi lake saa ile. Kulikuwa na kaburi la mtu mmoja alikuwa amelichimba atazikwa yeye, akasema huyu atumie hiyo kaburi yangu.
And so far, death has not yet visited. Maybe by confronting death, you make it go away. Boni Odinga, KTN Sunday Night Live.